Kwa taarifa yako mwanangu, kupeleka mtoto wa kike shule wasting of money. Fanya hivi, wewe chukua ndoo ya maji uende maji kwanza kama mtoto wa kike.
Lala hapo chini. Lala chini hapo.
Lala chini, lala chini.
Muongee mweleweke jamaa.
Lala chini.
Lala chini. Tatizo liko wapi jamaa?
Wajifanya mbakaji.
Ah! Wallahi watoto nyinyi mnalana nyinyi.
Nini wewe?
Nini bwana?
Una nini wewe mzee?
Watu nini bwana? Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Baba, kumetokea nini tena?
Hebu nipe panga, nipe panga.
Kumetokea nini kwani jamani wakamche?
Nipe panga. Nipe panga nitakwambia hivi.
Rudi, sikiliza.
Mimi wacha nikuelezee.
Baba.
Watu wale watoto kweli waweza nifanya mimi hivyo, waweza nipiga ngeta mimi. Kwa taarifa yao, wao wamenifanya mimi ukorofi na mimi namalizana nao.
Baba, baba,
Sitaki kusikia kabisa. Niacheni nimalizane nao kabisa.
baba, usifanye hivyo, acha hivyo baba, waache.
Sitaki kusikia, sitaki kusikia. Nataka nimalizane nao kabisa.
Baba, waache. Tena kwa ripoti kwa mzee wa mtaa, baba usifanye hivyo, utaenda kufungwa.
Ukorofi kama ni hapa mtaani ukorofi, wacha uwe ukorofi.
Usiende, sikiliza basi, sikiliza mwanzo, sikiliza baba Kamche.
Nitamalizana nao kabisa. Sitaki kusikia. Sitaki kusikia mama.
Baba waache.
Mke wangu.
Sikiliza, rudi ndani, turudi ndani.
Mimi nataka kumalizana nao kabisa. Nataka kumalizana nao kabisa.
Baba, tuachie basi waache.
Sitaki kusikia mimi.
Tunakuwa ripoti baba, sikiliza, turudi ndani mwanzo tukaongee.
Hapana, hapana. Wananipiga mimi ngeta.
Waache baba, baba.
Wananipiga mimi ngeta. Nitamalizana nao.
Makasidi. Makasidi. Huyu mzee Chiro alikuja leo.
Bado.
Sasa naona huyu mzee Charo ananitania na ni lazima nitamfuata kwake. Raundi hii siwezi mwacha hivi.
Kwani ana nini?
Naona kuna mahali ananitania, lakini karibuni, karibuni.
Wale wenyewe. Asante. Sawa.
Marhaba.
Shikamoo mzee wangu.
Marhaba, marhaba.
Karibuni, karibu.
Asante sana.
Karibuni. Mama Sidi, waletee viti hapa.
Hapo sisi tu tukuja haraka haraka tu mpaka hapo panatosha.
Tuko sawa.
Karibuni sana wanangu, karibuni. Kalama. Na kuona umekuja na msomi wetu Chengo.
Ndio, tumeamua leo kutembelea leo.
Karibuni sana wanangu.
Tumeshukuru sana.
Asante, asante.
Ila kwa ujio huu ni kwa sababu ya binti yako Sidi.
Hapo hapo. Hapo hapo. Suala la Sidi mimi tayari nimeshamalizana nalo.
Ndio.
Nishatengeneza kila kitu na walai hapa mtaani hapa hakutaondoka harusi kama ya mwanangu Sidi.
Okay, kama wahenga wanavyosema, muungwana akivuliwa nguo shati achutame.
Nakuelewa.
Hii ni kuonyesha kwamba kama ulivyotangulia kwamba nimekuja na msomi Chengo hapa. Tumekuja hapa kusitisha posa ya Sidi.
Mbona iwe hivyo?
Tumekaa tukatafakari, tukaona Sidi bado mtoto mdogo sana na angependelea kuendeleza elimu yake.
Mzee wangu kama anavyosema Kalama, Sidi ni binti mdogo sana. Kwenye jambo la kuolewa kiukweli si vizuri, kwa sababu siku hizi serikali inapambana kuhusu mimba za utotoni, ndoa za utotoni. Hivyo unaweza kuchukuliwa hatua kali sana. Sasa Sidi akisoma ni faida kijiji chetu na kwako pia.
Chengo, nakubaliana na wewe kabisa mwanangu. Lakini ni hali ndio imenifanya kwamba Sidi aweze kuolewa mapema, kwa sababu najiona kwamba sina uwezo na kukaa na watoto wa kike nyumbani wakiwa hawana kazi yote ni hasara bwana kwa maisha haya.
Hilo mzee wangu tunalifahamu fika, ila kwa vile upendo wetu ulikuwa ni wa dhati, tumeamua kushirikiana na wewe kuhakikisha Sidi amerudi shuleni.
Usijali mzee, kila kitu kitakuwa sawa.
Okay. Asanteni. Kama mtanisaidia basi niko pamoja na nyinyi.
Basi sitashukuru.
Asanteni. Karibuni sana. Karibuni.
Sasa basi hata tukuache.
Karibuni basi, hata Mama Sidi bado yuko hapa ndani, awatengenezee angalau rangi wanangu.
Mzee wangu. Sisi tulikuwa tunapita tu bwana.
Eh?
Swala kubwa lilikuwa hilo hapa.
Wakati mwingine.
Msijali kama mna maendeleo mazuri, mambo mazuri kama hayo. Karibuni wanangu, karibuni, karibuni. Mimi ni mzee wenu.
Sawa, tutashukuru sana.
Karibuni sana.
Haya basi, acha tukuache basi.
Karibuni sana.
Haya haya.
Uwe na wakati mwema.
Sawa.
Sawa.
Mama Sidi. Mama Sidi. Hebu njoo haraka.
Nakuuliza, Sidi alikuwa ametoka ama yupo ndani?
Sidi yupo ndani.
Yupo ndani eh?
Zero. Shikamoo.
Marhaba bara nyumbani.
Salama tu, habari za hapa?
Salama tu sina baba.
Nashukuru Mungu, kamkaje?
Salama tu baba.
Sawa, mama ameenda wapi?
Mama alikuwa yuko hapa lakini ametoka kidogo, amemtuma sabuni na hajatokea sasa.
Okay.
Eh baba.
Sawa basi mimi nilikuja kukusalimia. Lakini pia nilikuwa nimekuja na wazo la kuhusu kulingana na hali yetu ya kijijini, mambo badilika sana, vijana hata wamekuwa ni sivyo kama vile yani kama kitambo.
Eh baba. Eh.
Sasa mimi nilikuwa naona kwamba
Eh.
tuanzishe kilimo cha kibiashara kama vile mboga mboga hizi za mchicha, sukuma na mahindi.
Eh baba. Eh. Naam.
Maana kule mjini wanakula mahindi ya kuchoma na wana mashamba wategemea mjini kwetu.
Eh. Eh.
Sasa tukilima na tukachukua tukawa tunauzia, wewe tukawa biashara na vijana tukawa tunafanya kazi.
Kweli kweli baba. Eh. Eh.
Au hilo wazo mzee wangu unalionaje?
Hilo wazo naliona ni zuri. Kutokana na hawa watoto siku hizi pia nao kuna hata wengine hawana vibarua. Sasa nataka tuwe tutarekebisha hiyo. Kilimo ndio inachotoa kazi.
Sasa mimi naamini kabisa tukishikana hili wazo, yaani tutakuwa tumefanya kazi nzuri sana.
Eh baba. Eh kabisa.
Kwa mimi niombe kabisa acha niende kule chini.
Eh baba. Eh baba.
Alafu then tutakutana.
Eh baba. Eh.
Mbona vizuri? Ili tuongee tuone kijiji chetu tufanyaje.
Sawa. Inageuka.
Ni sawa basi mzee wangu.
Haya baba.
Acha basi mimi niende.
Salama.
Haya, kija mama msalimie. Mzee Chalo. Shikamoo.
Marhaba mwanangu, jambo.
Hata mshukuru Mungu, waendeleaje?
Nashukuru alhamdulillah.
Naona naenda shamba.
Kabisa kabisa.
Sawa basi mimi hata leo nikusaidie kwenda kulima shambani.
Haya, karibu.
Sasa sitaenda.
Twenzetu.
Sawa basi. Mzee wangu, mimi nilikuwa na wazo.
Naam. Wazo gani?
Wazo lenyewe mimi nilikuwa na shauri tulime kilimo cha kibiashara.
Kilimo cha biashara?
Namaanisha kwamba kilimo cha kibiashara kama hivi kulima mboga mboga, mchicha, sukuma na mahindi.
Naam.
Kwa sababu kule mjini wanakula mahindi ya kuchoma na hawana mashamba ya kulima, hivyo wanategemea vijijini kwetu huku ya kwamba si tulime tuwapelekee. Sasa tuko tunalima mboga mboga, tutachuma tuwapeleka. Tukilima sijui mahindi, tutachuma tuwapeleka. Tutakuwa tutapata pesa na kijiji chetu kitakuwa na maendeleo makubwa sana.
Ni wazo zuri, lakini tutafanikisha namna gani?
Haswa kwamba ili tufanikishe jambo hili ni lazima tuishi kwa upendo na kwa umoja na tushirikiane kwa pamoja. Tukifanikiwa kwenye jambo hili, basi hakika kijiji chetu kitakuwa na maendeleo makubwa sana. Makemba. Unaona washindano na kakako mzee.
Nikuuliza za wapi?
Nitoa kumsaidia kidogo mzee Chalo shambani kwake. Si unajua tatoka nije nilipokutana naye asubuhi nikaona si busara nimwache hivi aende. Kabidi niende kumsaidia bwana. Kwa sasa hivi ndio narudi kwenda nyumbani sasa hivi.
Si basi nasi tulikuwa tuelekea kijiweni hivi.
Basi hata mimi kaoge, alafu nitakuja kijiweni tuongee na mimi kidogo.
Lakini unapotea sana wewe.
Siwezi kupotea bwana, mimi nitakuja bwana, siwezi kupotea.
Haya mambo basi pamoja.
Haya basi, poa poa.
Haina mambo.
Haya.
Mke wangu, huyu kijana Chengo anaonekana kijana mwenye busara kabisa.
Kwani amefanya nini?
Ameniona njiani, akanisalimia, Hatimaye tukaambatana mpaka shambani, akanisaidia kulima. Cha zaidi ni kwamba amenielezea kuhusu kilimo na biashara. Tulime mahindi, mihogo, tupeleke sokoni.
Naona mzee umeweka wapi mzee bunge?
Hapa hamna hapa kusema, yani hapa tunajadili mambo ya kitaa, yani kilivyoharibika hichi, tunaanzaje anzaje yani, unaelewa?
Utakupindua nchi nini wewe? Bwana fresh mimi bwana mimi. Unajua mimi nimekuja kuwaletea bwana, hili ni wazo. Sasa vijana, hebu tuacheni mambo ya kukaa vijiweni bwana. Tuingieni mashambani tulime.
Kwa kweli baba, hilo ni jambo zuri sana. Alafu pia maisha hapa kijijini mimi yamenichosha, yanichosha sana. Alafu pia baada ya vijana wengi kufanya kazi au kazi yao ni kuvuta bangi kila mahali. Alafu pia ubakaji umezidi mpaka mwenyewe pia sielewi.
Hakika baba, tumpe ushirikiano mwema na tumombe dua.
Ule kweli sijaelewa kabisa, kwa sababu ni kama uniweka kwenye giza jamaa. Ona, kwa sababu nikisema mbona kilimo mimi sijaona faida. Mtu kama mimi mwanangu naweza kwenda shinda vipi shambani? Mtu kama mimi bwana, nipate mahali kwenye kuku nirambe, akishaniwekea vizuri mimi namwekea vizuri, ama vipi?
Sio hivyo, lakini kila kitu tunaenda na wakati.
Kwa hiyo
Lakini wewe unajua vitu kama hivi
basi mimi sema dili ni yako, dili ni yako. Letu tuingie mashambani, kama una pembejeo, mimi nilete pembejeo za kilimo, mwisho wa siku tufanye biashara kilimo bwana, au sio?
Wewe kwenda bana tena na sisi.
Hizi starehe zetu wewe.
Kweli muda mrefu.
Jana.
Ndio.
Jana hukuniona kule, mbona hukunifuata?
Namuogopa kidogo babako ule mzee Chalo. Wewe korofi ule.
Babangu.
Zawadi. Unajua mimi nakupenda kwa kweli. Natamani sana uwe mke wangu. Sijui alionaje wewe hilo swala.
Mwakemba, mimi sikatai kuwa na wewe, lakini watu wanaongelea vibaya kuhusu familia yenu, kwani ni wakorofi.
Niambie. Niambie.
Kwambie nini sasa?
Wewe ni kamche kila siku unataka kuongea.
Nakutamani sana tena.
Ni kweli, mbona hata uje ni kuja niambia chengo twende kule kwenye mto at least hata nije kuliwaza mawazo yangu. Si unajua kule chooni bana.
Alafu mpenzi wangu. Unajua mpenzi wangu? Tumekaa muda mrefu sana. Kwa mimi hapa alikuwa anaongelea kwa nini tusioane?
Hilo jambo mpenzi wangu Kamche halina shida, na huu nafikiri ndio wakati wake mzuri, kwa maana mimi masomo nimemaliza, hilo litakuwa halina shida kabisa. Mimi niko tayari kukoa Kamche.
Mimi pia
Kweli. Basi sawa, mimi nafikiri ni wakati ambao sasa tuondoke nyumbani kwa sababu mimi nishafurahi na nimeridhika na nimetosheka. Unajua nilikuwa nimeamini sana maji nikakaa.
Sasa misi wako kwenda tu vijana kidogo basi ndio umemsema twende zetu.
Wewe unajua kule shuleni masomo magumu, hamna hata mahali hata utapata vijimto kama hivi hapa vya kuja kujiliwaza, na wewe ukiangalia kwa mbali nilikuwa na kweli kijiji changu.
Basi twende jamani, angalia jua lilikuwa kali. Sasa amepa
Toto kutoka mambo maji. Kazi. Nitakupeleka mjini hata utauliza umetoka wapi? Naambia kutoka Mwamba Maji, mtoto wa Mwamba Maji.
Yeah. Sasa.
Sawa. Sawa bebe, eh? Haya. Sawa.
Achana na stori za wanakijiji, wale wanabifu na sisi. Iweje kila kitu familia kina Mwakemba, kila kitu familia kina Mwakemba. Hao wanasema sisi wakorofi, sisi wavutaji bangi, sisi wakora, tunaiba mashamba, eh? Kwani kila kitu katika hichi kijiji cha tuongelewa sisi tu. Hata wewe mwenyewe ukiniangalia hivi, hivyo vitu naweza kuwa navifanya kweli. Sio ni uonevu tu, hataki mimi niwe na wewe.
Sawa basi, mimi naweza kukubali, lakini kuna kitu mimi nataka unifanyie.
Kitu gani tena?
Mwakemba, Mimi ningependa udumishe amani katika hichi kijiji. Endapo kuwa utafanya hivyo, basi mimi na yeye tutakuwa pamoja.
Dumisha amani.